Kupanda kwa bei ya mafuta ya petroli kunaashiria gharama kubwa kwa Wakenya. Kwa wengi, haswa wafanyabiashara wa viwango vya chini, imekuwa kama kuongeza chumvi kwenye kidonda, kwani Wakenya wengi wangali wamesombwa na athari za korona zilizopelekea uchumi kuzorota.
Na history ya mafuta kuna vile inatuumiza sana. Mi kama mwananchi wa kawaida kuna vile hatuta manage na hiyo situation wanataka kutuwekea. Kwa hivyo mi ningebonga na the concerned bodies zijue vile zitafanya ndio upate si wananchi wa kawaida hatuumii.
Vitu zile tunanunua kwa sababu zinaletwa na gari, wakipandisha lazima na wao wapandishe vitu zao. Unaona kama mafuta ya kupika, unga, zote already zimeanza kupanda.
Athari ya moja kwa moja ya kupandishwa kwa bei ya mafuta itakuwa ni kupandishwa kwa gharama ya maisha. Gharama ya utoaji huduma muhimu nchini kama vile usafiri na utengenezaji wa bidhaa bila shaka imepanda. Bei za vyakula zitaongezeka.
Sasa wakati umepandisha chakula, inakuanga lazima tu customer ikuwa affect, kwa sababu customer wengine wanaenda, wenye wanabaki tu ni kidogo. Lazima sasa uanze kuwaeleza kidogo kidogo ni kwa sababu gani chakula imepanda. Unawaeleza tu, na kabla waelewe inakuwa hata biashara yako imesha affectiwa kwa sababu wengine wanaenda.
Hivi mwenye hoteli kwa mfano atalazimika kugharamika wakati anapoenda kununua unga. Mwenye kampuni ya unga amegharamika kununua mafuta ya mashine ya kusiaga unga wenyewe. Wakati huo huo, msafirishaji unga amegharamika moja kwa moja kupitia kupanda kwa bei ya mafuta ya petroli.
Unajua kwa chakula hata kama unaongeza 5 bob, unaonanga tu kuko na customer, hiyo 5 bob hapana, wacha nikatafute mahali pengine. Sasa unaona customer wameanza kwenda, unabaki na wadogo kabla sasa warudi tena, ama nini food ikiteremka uanze kueleza umeteremsha food, inakuwa ni late.
Msururu huu wote wa gharama utahisiwa zaidi manyumbani. Mama anayepika kutumia mafuta ya taa akiwa ametoa shilingi 5 zaidi kununua lita 1 ya mafuta taa atagharamika maradufu kuweka ugali kwenye meza kulisha familia yake. Na isitoshe, gharama hii itapelekea kupunguzwa kwa mishahara ya wengi.
Sasa hata wafanyikazi inabidi kwanza hata mimi pesa yao ni reduce, si kama venye nilikuwa nawapea, kwa sababu vitu zimepanda, nyumba ndio hiyo, na mimi niko na mahitaji ile ingine yangu sasa.
Damaris Kitavi, Undugu TV.